Sikosa ya kumwambia Mungu wangu, mimi ambaye nilishimama kumurongo ya mapokezi, Yesu Bwana, leo niko nashimama kumurongo ya kuingia mu office.
I cannot not have anything to say to God. I that who stood on the line to receive things. Oh Lord. Now I'm standing up. Amen.
Mungu uko mwema, Baba uko mwema.
Our God is good. God is good.
Ukijua yale hautakosa maneno kumwabudu.
If you know that, you'll not have words to say to God.
Utamwabudu Mungu kwa maneno ambayo unajua ya kweli.
Worship God with the word.
Katika maono Paulo aliona mtu adimu. Paulo uje, Paulo, Paulo uje, Paulo uje, ubiri kwa Makedonia, ubiri kwa Makedonia. Paulo uje, Paulo, Paulo uje, Paulo uje, ubiri kwa Makedonia, ubiri kwa Makedonia. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunashukuru Mungu
We thank God
kwa siku ya leo,
for this day,
kwa yote ambayo Bwana anatufanyizia.
for all of the things that God has done.
Kila kitu ina muda wake.
Everything on its own time.
Kuna muda wa kulia,
There's a time to cry,
kuna muda wa kucheka,
and there's a time to laugh.
kuna muda wa
There's a time to
kupanda mavuno, wa kupanda mbegu,
plant a seed,
na kuna muda wa kuvuna.
and there's a time to reap, harvest.
Hii ni muda ya chakula.
And this is the time for food.
Haleluya.
Amen.
Hii ni muda wa chakula ya roho,
This is the time for the spiritual food.
sababu ulishakula vya mwili na kubidi ukule na vya roho navyo,
Because you've already ate the food for the flesh, and now you have to eat food for the spirit, so you may grow.
ili upate kukomea. Wengi wanakomea kimwili,
Many grow physically,
lakini hawakomei kiroho,
but they do not grow spiritually.
na ni shida.
And it's a problem.
Unakutana mtu ana miaka
You find a person is old,
50,
they have 50 years.
mkimwili anakomea, lakini mkiroho angali mtoto, na ni shida.
Physically, they're grown. But spiritually, they're still an infant. And it's a problem.
Huyo mtu mkanisa anakuwa na miaka 20, lakini haelewe vitu vya kiroho.
That person in the church may be in the church for 20 years, but they do not understand the spiritual things.
Mungu atusamee.
May God forgive us.
Tuko na kazi kubwa.
We have a big job.
Haleluya.
Amen.
Na kazi yetu ni kukufundisha ili ukomae kimwili na kiroho.
And our work is to teach you so you may grow spiritually and physically.
Tulikuwa hapa wiki iliyopita na tulisema mengi.
We were here last week and we said a lot of things.
Tulikuwa tunazungumzia juu ya Biblia, sababu ni kitabu ambacho kina siri ya Wakristo.
We were talking about the Bible because it's a book that it has Christian secret.
Haleluya.
Amen.
Hiki kitabu kina siri ya kujua kweli.
This book has secrets to know the truth.
Ingawa dunia watu watapotea, lakini wewe hautapotea, sababu una njia, una macho ya kukuonesha kweli yote.
Though people may be lost in the world, but you'll not be lost. Because you have the way, you have the eye to show you the truth.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Dunia itapotea, dunia itakuwa mugiza, lakini wewe utakuwa mugiza sababu uko na Biblia.
The world will be lost. The world will be in the darkness. But you'll not be in the darkness because you have the Bible.
Hii ni taa, hii ni taa ambayo inasaidia kwa muda yote.
This is the light. This is the light that helps anytime.
Ndani ya magonjwa inakusaidia, ndani ya njaa inakusaidia, ndani ya vita inakusaidia, katika utasa inakusaidia.
In sickness, it helps you. In hunger, it helps you. In wars, it helps you. In being a barren, it helps you.
Ni kusema katika mambo yako yote wewe unakuwa na msaada.
It means in everything, you have help or hope.
Tukasema mengi kwa wiki ambayo iliyopita, na nikajaribu kugusia madogo madogo ili tupate kuelewa.
We said a lot of things last week, and I tried to talk about few things so we may understand.
Nikasema juu ya Biblia Iko tofauti na vitabu mingi ambavyo vinaandikwa kwa akili na mazingira ambayo watu wanakaa.
I spoke about the The Bible is different from other books that were written by the people and the environment.
Hii imeandikwa, hii kitabu inaandikwa kwa ajili yako na yangu, na ilikuwa ni kwa ufunuo, haiko mawazo ya mtu,
This was written. This book is written because it's written for you and I. And it's from a revelation, not a person's thoughts.
haina mawazo ya mtu.
It's not a person's thought.
Kama vile kitabu cha matematiki ya Kiingereza kinaandikwa na mawazo ya mtu.
Like how the book of math in English is, it is written by a person's thought.
Nikagusia hapo,
I talked about that.
nikasema ukijua Biblia
I also said if you know the Bible,
utajua kenye wewe uko.
you'll understand who you are.
Haleluya.
Amen.
Utajua kenye wewe uko na njoo itakutofautisha na watu wengine.
You will know who you are, which will make you different from other people.
Haleluya.
Amen.
Alafu haitatuponda muda ili tuingie mneno ya leo.
We won't take much longer. Let's talk about today's word.
Tutasoma neno ambalo tulioisoma
We're going to read what we read last week.
semene iliyopita.
Last week.
Mchungaji utatusomea tena katika hiyo kitabu ya Deuteronomy,
If we may read in the book of Deuteronomy,
hiyo hiyo chapter 6 verse ya kwanza hadi mpaka 9.
chapter 6, Chapter 6, verse 1 to 9.
Hiyo ni verse kubwa
It's a big verse
ambayo tunapaswa kuielewa kila leo tukikusanyika.
that we have to understand every time we gather together.
Katika jina la Yesu. Na hili ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe pate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi, katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiza, e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Amen.
These are the commands, decrees, and laws the Lord your God directed me to teach you, to observe in the land that you are crossing the Jordan to possess, so that you, your children, and their children after them may fear the Lord your God as long as you live, by keeping all of his decrees and commands that I give you, and so that you may enjoy long life. Hear, Israel, and be careful to obey, so that it may go well with you, and that you may increase greatly in a land flowing with milk and honey, just as the Lord, the God of your ancestors, promised you. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Love the Lord your God with all of your heart, and with all your soul, and with all of your strength. These are the commands that I give you today, are to be put on your heart, impress you today, nor to be put on your heart. You sit at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up.
Tie them as symbols on your hands, and bind them on your foreheads. Write them on the door frames of your houses and on your gates. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu na sisi ni watoto. Upendo wako ni kubwa kwa ajili ya watoto wako. Tunakushukuru na tunakubariki tena asubuhi ya leo, sababu wewe ni Baba. Tunasema asante. Taifa yako inaungana asubuhi ya leo kwa kukusikia. Wanatoka mbali kwa kuja kusikia neno lako na kufurahi muwepo yako. Baba, usibaki kimya. Mungu wetu, usinyamaze kwa hii hatua kubwa ambao wanaifanya mbele zako. Baba, wanahitajika kufarijika na wewe. Kwa hatua hii wamechukua, wakati wengi wanaenda kwenye makazi ya mikono kutafuta chakula, jinsi ya kuishi, wao wamekubali kuja muwepo yako. Baba, usiwaache kurudia jinsi walivyoingia. Neno lako linasema hakuna aliyekuja kwako na karudia mikono mitupu. Baba, tunaamini makubwa. Walioacha wagonjwa, Baba, warudie na uponyaji. Waliovunjika mioyo, Baba, uwaguse tena, kwa kuwa wewe ndiye reparateur wa maafa. Wanaopungukiwa katika safari, Baba, uwasaidie, wakurudilie, washimame tena, tupige safari pamoja. Ee Mungu mwenye rehema, unanishimamisha mbele ya taifa kama mtumishi wako. Ee Mungu wa upendo, sema sasa kunipitia, ili watu wakujue, wakufate, wakutumikie, na mwisho wao uwe mzuri, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Neno hii nilisikia na nirudilia.
This word came back to me.
Biblia ni kubwa na maneno mengi, lakini neno hii karudia kwangu kusema tuijue kinaganaga,
The Bible is big and it has a lot of words. But this word came back to me. I want us to understand it deeply,
sababu sisi tutapita na walio kuja nasi kama watoto wetu watabaki.
because we'll pass. And those who came with us, like our children, will stay.
Inabidi wafunzwe,
They need to be taught.
sababu nchi ambayo tunakuja ndani ni nchi ya hatari.
Because the country that we're in is very dangerous.
Haleluya.
Amen.
Nchi ambayo tunakuja ndani ni nchi ya hatari.
A country that we're in is very dangerous.
Neno la Mungu linasema utakapoona chukizo la maharibifu,
The Word of God says, when you see something bad
chukizo la maharibifu linapanda mahali patakatifu,
something that is being planted in a righteous place, a person that reads should listen.
mwenye kusoma na asikie. Haleluya.
Amen.
Utakapoona chukizo,
When you see something bad,
abomination inapanda kwenye madhabahu, mwenye kusoma na asikie yenye nasoma, sababu mambo yanaharibika.
an abomination being planted at the altar, let a person that reads listen what they're reading, because things are being destroyed.
Wengi wanafurahi tunafika Amerika.
Many are rejoicing that we're in America.
Una imani kabisa ndani ya Yesu.
Yes, you have faith in Christ.
Jua kama kuna watu ambao ulikuja nao
Know that there are people that you came with.
watalinda imani kisha wewe kupita.
They'll have to keep that faith after you've passed.
Haleluya.
Amen.
Watalinda imani kwa sheria ambazo nchi inaanza kuwapatia.
They'll have to keep the faith. By the law that this country is giving them, they'll have to keep the faith.
Watalinda imani. Watalinda ni question.
Will they keep the faith?
Watalinda imani wala nao watakimbia Mungu.
Will they be able to keep the faith? Or will they also run from God?
Tunaona wakaaji wa nchi, watu ambao sisi tunaogopa na tunawaheshimia, wazungu.
We see the people who stand in this country, people that we fear and we respect them. White people.
Leo kanisa zinaanza kuuzishwa.
Churches are being sold today.
Unawazia hakuna watu?
Do you think there's nobody in the church?
Unazania hakuna watu?
Do you think there's nobody in the church?
Watu wiko.
People are there.
Unazania hawakuzaa?
You think they didn't give birth?
Walizaa, lakini watoto hawafuate njia yao.
They give birth, but children don't follow their path.
Nani esheke?
And it's a question mark. It's a problem.
Utaweza kuingiza makuta mu account, unauza magari, unauza manyumba, lakini mtoto yako akikosa kumjua Mungu,
You may have a lot of money in your bank account. You buy cars. You buy houses. But if your child does not know God, you've already failed in life.
unaeshue maisha. Unaeshue sababu hakuna matarizi vitu vyako.
You've already failed. Because no one will inherit your things.
Kurizi vitu ni vya bure.
Inheriting things is in vain.
Vitu bazungu viko navyo,
Things, the white people have it.
lakini leo makanisa mnakuwa wazee tu.
But there's only elders in the church.
Ni kwa sababu walikosa hii andiko,
Oh, it's only because they did not have this word.
walikosa hii Deuteronomy 6.
They lacked this Deuteronomy 6.
Hawakufundisha watoto,
They did not teach their children.
hawakufundisha watoto
They did not teach their children
jinsi ya kutembea ndani ya Mungu.
how to walk with God.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema nini?
The Bible says, teach.
Fundisha. Mchungaji, ukitusomea pole pole. Esheki haiko kosa makuta,
It's a failure. It's not lacking money.
haiko kosa nyumba,
It's not lacking house.
haiko kosa gari.
It's not lacking a car.
Unaweza eshue na uko na vile vitu vyote.
You may fail and you still have all of those things.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Amen.
Na maneno
Kidogo kidogo mchungaji. Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Mpende Mungu kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote.
Love God with all of your heart, with all of your strength.
Unazania ni kunyangula vyuma?
You think it's going to the gym and picking up metals.
Unazania ni kunyangula vyuma?
It's not picking up metals.
Nguvu zako ni kazi ya mikono yako.
Your strength is the work of your hands.
Unapaswa penda nayo Mungu.
You have to love God with the work of your hands.
Mungu akukuambia ukuwe artofilist waanze nyangula vyuma. Ase mimi nampenda Mungu.
God did not ask you
Unaenda msale ya jime, mimi nampenda
to go in the gym and say, I love God. 1, 2.
na nguvu zako zote.
With all of your strength.
Ni kazi ya mikono yako.
It's by the work of your hands.
Roho yako yote ni kutafakari maneno ya Mungu.
With all of your heart. It's understanding the word of God.
Wengi wanaponda muda
Many waste their time
kwa kusoma mamesaje ku WhatsApp.
by reading messages.
Wengi wanasoma WhatsApp, anaweza soma hata 100 messages per day, lakini hata soma hata verse moja Biblia.
They may read messages on WhatsApp, but they won't even read one Bible verse.
You are a failure.
You are a failure.
Unashindwa.
You've already failed.
haya ninayokuamuru leo yanakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo.
Amen. Asante mchungaji. Simamie kwanza hapo. Simamie hapo. Ni maneno iko serious.
These are very serious words.
Ni maneno ya heshima.
These are words of respect.
Fundisha watoto.
Teach your children.
Usicheze na mtoto.
Do not play with a child.
Usicheze na mtoto.
Do not play with a child.
Kama wewe haujue thamani ya mtoto mwelizani,
If you do not know the value of the child you give birth to, the government of America knows their value.
gouvernement ya Amerika inajua thamani yake. Haleluya.
Amen.
Sababu kimtembeza mbaba na kunyang'anya naye.
Because if you play with them, they'll take them from you.
Ni kusema na wewe mzazi uliyemzaa, Biblia inakukokota, government inakukokotea huko, na wewe mzazi Mungu anakokota.
It means you as a parent, the Bible is pulling you. The government is pulling you this way, and you as a parent, God is pulling you.
Anakuambia nini?
What is he telling you?
Fundisha mtoto
Teach your child to know God.
kumjua Mungu. Fundisha mtoto, sababu kitu ambacho mzazi anaambia mtoto angali mdogo kinaikalaka mwakili yake.
Teach your child. Because whatever a parent tells a child while they're still young, it stays in their mind.
Haleluya.
Amen.
Kitu mzazi anakuambia utakichunga.
What your parent tells you, you'll keep it.
Hapa kumiaka mimi nafika, ningali nakumbuka biche mamangu aliniambiaka ningali mtoto.
The age that I'm at, I still remember what my mother told me since I was young.
Na ndio maana hata nyama
And that is why even an animal,
mama ndio anachungaka tu.
my mother's the one who watches.
Kinywa ya mama, maneno ya mama inakuwake na ikala mkichwa.
The mouth of a mother, the words of a mother Stays in your mind.
Sababu mama ana connection na mtoto ya miezi 9.
Because mother has a connection with a child for 9 months, day and night.
Busiku na mchana biko banagabuliana connaissance, biko banagabuliana upendo.
They exchange knowledge. They exchange love.
Hata kama wakati mtoto anazaliwa banamukataka kwa mama na sizo,
Even when a child is born, they cut that child from his mother with a scissors.
banamudéconnecte kwa mama,
They disconnect them from their child.
lakini kupi malgré ile anamkamata tena miezi 6 kuna mnyonyesha.
But even though it still takes 6 months for a mother to breastfeed the child, even after they cut the even the breast milk, it keeps that child.
Ijapokuwa wanakata kitovu, lakini maziwa ya mama inaendelea kuchunga mtoto. Mama ni wa lazima.
Our mothers are very valuable.
Hii neno wa mama, fundisheni watoto wangali wadogo kumjua, sababu hii nchi ya asali na maziwa tayari
This word, mothers, teach your children when they're still younger to know God. Because this country of honey and milk, already,
imechangwa ndani sumu.
it has already been mixed with poison.
Muasali, mumaziwa munakuwa sumu.
In honey, in milk, there's poison.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Munakuwa sumu.
There's poison.
Na sumu ni nini?
And what is poison?
Ole kwa taifa ambayo inamkataa Mungu.
It is very dangerous to the nation that rejects God.
Mnajua leo kama hii nchi yetu inamkataa Mungu?
Do we know that this country rejects God?
Mnajua vile wamemkataa tayari Mungu.
Do we know that? They've already rejected God.
Ukisikia sheria zinaanza kubadilika ambazo zinapinga Biblia, tayari wanamkataa Mungu.
If you listen to their laws, they're changing. That is against the Bible. They are already rejecting God.
Madhabahu imeharibika.
The altar has already been destroyed.
Napata ushuhuda ya mahali hapa ambapo tunaombea ya kwamba kulikuwa mkusanyiko ya wandugu katika safari ya kwenda mbingu.
And I'm receiving testimonies of this place that we're praying at. That there's people who are in the journey that are going to heaven.
Wamoja wakachagua ya kwamba wanaume waanze kuoana kwa wao, wanamke waanze kuoana kwa wao.
Some decided that a man should marry to his fellow man, that a woman should also marry her fellow woman.
Wakatengana,
And they were separated or divided.
machafuko yakaingia kwenye madhabahu.
The dirt has already entered at the altar.
Kuna wale waliitika hiyo mambo ipande kwenye madhabahu.
Some accepted those things to be at the altar.
Haleluya.
Amen.
Wengine wakakataa ambao wanaomuogopa Mungu.
And some refused.
Na mtumishi wa Mungu akasema nini?
And the servant of God said,
Wakati utaona yale yameingia kanisani,
when you've already seen that those things are going into the church,
jua kama wakati imesonga.
know that the time is going.
Haleluya.
Amen.
Wakati imesonga.
Time is going.
Wakati imesonga mbele, wakati inakuwa mubaya, ambayo haiko tena wakati ya kurêver, haiko wakati ya distraction, lakini ni wakati ya kukua makini, ni wakati ya kufanya vitu na kuangalia kwenye uko naenda, sababu safari yenye tuko nayo, hatuko tunaenda Missouri, hatuende Chicago, hatuko tunaenda Tennessee, lakini tuko tunaenda Yerusalemu.
It's going forward. The time is getting dangerous. It's not time anymore to be distracted. It's not time to be distracted. But it's time to be very careful. It is time to do the things and to pay attention to where you're going. Because the journey that we're in, we're not going to Missouri. We're not going to Chicago. We're not going to Tennessee. But we're going to Jerusalem.
Na kule Yerusalemu hautakuta magari, hautakuta manyumba, lakini utakuta, oh, utakuta nini?
And there in Jerusalem, you'll not find cars. You'll not find houses. But you'll find, what will you find there?
Utakuta nini?
What will you find there?
Oh, mambo yako uliyoweka.
Everything that you've kept there.
Weka hazina zako mahali ya kufike
Keep where it does not go.
nyundo wala kutu. Mungu anisamee na Mungu akusamee, sababu tunapenda dunia na njoo pale vitu vingine tungali watoto.
May God forgive us. May God forgive you. Because we love the world. And that is where we're still children in other things.
Ukiona hii mambo inapanda kwenye madhabahu, anza kuweka hazina yako mahali hakuna nyundo wala kutu.
If you see those things going forward, going on the altar, start keeping your offering where there's no.
Haleluya.
Amen.
Tunagusia tena makuta.
We're talking about money again.
Japokuwa Biblia inasema nini?
Though the Bible says a person cannot work
Mtu hawezi kutumikia washefu wawili, labda utamuitika huyu na unamkataa huyu, na njoo pale unaona nchi nasukuma watu waanze tumika dimanche ili wasahabu Mungu, wao wajali, sababu walishapotea, banapenda na wengine wapotee pamoja nao.
for two masters, even though you either accept one and reject the other. And that is where you find the country's pushing people to work on Sunday so they may forget God. They don't care because they've already been lost. They want others to be lost with them.
Ndugu yangu, hakuna kwenye tutaenda na makuta.
Beloved, we're not Not going anywhere.
Mungu atusaidie.
May God forgive.
Biblia inasema mama, wazazi, fundisha watoto maneno ya Mungu, sababu kutakuya wakati, na ile wakati ilishafika, watoto wanaanza katala kufata wazazi,
The Bible says, a mother, parent, teach your children the words of God. Because a time will come, and this is the time now, where children are refusing to follow their parents.
wanaanza katala.
They're starting to refuse.
Utarécupérer ule ambaye
You will help. You will try to help the one that you trained when they were young.
ulitrain wakati angali mdogo. Kunakuwa âge yenye huwezi tena fundisha mtu kumpenda Mungu.
There's an age that you can no longer teach a person to love God.
Kumpenda Mungu ni âge.
Loving God is an age.
Kumpenda Mungu ni âge.
Loving God is an age.
Ukiona baba anaikaa mkanisa hivi, haanzie kwa hii âge.
If you see our father sitting in the church, he did not start from where he is at.
Hawezi shitukia vitu vya Mungu.
He cannot be surprised by the things of God.
Haiko vile mnashitukia kupata madolari kila semaine, par jour unaenda unaanza pata kama ni pesa, uzanie na vya Mungu navyo utakuwa tuko mkubwa unaanza vipenda.
He's not surprised by receiving dollars, receiving $200 at a day.
Hapana.
You think you start loving God's things when you're old.
Kumpenda Mungu inaanza mtu angali mdogo.
Loving God start at a young age.
Haleluya.
Amen.
Mufundishe watoto, neno ya Mungu inatuonya.
Teach your children the words of God.
Mchungaji,
Tunaendelea pale. Na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo,
Yesu tusaidie.
yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Mungu tusaidie Bwana. Fanye nini?
Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Amen.
Haleluya. Sikia neno.
Listen to the word.
Neno la kulomba ambayo Mungu analomba, maneno yake uiandike hata weye busiku na mchana, uanze kuyatafakari.
The word is asking you. What God is asking, his word, to write them day and night. Start to think of it.
Usisahau Mungu.
Don't forget God.
Usisahau mama, baba na kaka, msisahau Mungu.
Do not forget mother. Brother and sister, do not forget God.
Mungu ni wa lazima.
God is very important.
Mungu ni wa maana.
God is important.
Mungu ni wa mafaa maisha yako.
God is very important in your life.
Mauti iko pembeni.
Death is beside you.
Tunatembea kila leo pembeni ya mauti.
We walk with death every day.
Acha nikufunulie siri.
Let me give you this secret.
Wanaomwamini Yesu hawatakufa.
Those that believe in Christ will never die.
Sisi tutaingia katika kuishi milele.
But we will only enter into eternal life.
C'est pourquoi haya maneno uyatafakari kila leo.
That is why these words, you should think of them day and night.
Uyatafakari jinsi ya kurenouer
Think of how to renew
marelation yako na Mungu ikuwe mazuri.
your relationship with God so you may be well.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma katika kitabu haya ambayo ilikuwa ya kiingililio, tunayafunga, tunaingia kuya leo.
We're going to read in the book that this were just our intro. We're closing it. We're starting with our today's word.
Tutasoma katika kitabu cha Yohana sura 8 mstari wa 32.
We're going to read in the book of John, chapter 8, verse 32.
Ndiyo tutasoma leo. Ilikuwa ya kiingililio iliyopita, wiki iliyopita, lakini nilisikia Roho inaniambia niyachambue ili tujue maana ya kukuwa na neno ya Mungu kwetu na kwa watoto wetu, sababu tutapita, lakini haya maneno hayatapita.
This was just an intro for last week. But my heart was pushing to say more so we may know the meaning of having the word of God to us and to our children. Because we'll pass, but these words will never pass.
Yohana sura 8
John chapter 8,
mstari wa 32 inasema nini?
verse 32.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Amen.
Utasoma tena Yohana 14 mstari wa 6.
We're going to read in the book of John 14, chapter 14, verse 6.
Neno la Mungu lasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Then you will know the truth, and the truth will set you free. Amen.
14:6.
And 14:6 says, Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Maneno haya yameanzia wapi?
Where does this word begin?
Ili mtu ajue kweli, inabidi akuwe amekuwa katika giza.
For a person to know the truth, they have to be in the darkness.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu akawaambia, ilikuwa ni maneno ya Yesu ambayo alikuwa anaambia watu.
Jesus said to them, these were the words of Jesus that he was telling people.
Sababu gani?
Why?
Watu walikuwa hawajui, hawamjue, hawajue Mungu, hawajue kukua kwake katika dunia.
Because they did not know. They did not know. They did not know God. They did not know how he grew in the world.
Haleluya.
Amen.
Watu hawakuelewa kwa nini Yesu alikuya, kwa nini Yesu alikufa.
People did not understand why Jesus had came, why Jesus died.
Watu hawajue.
People did not know.
Maneno ya Mungu iko hapo, lakini watu hawajui kwa nini iko hapo.
The words of God were there, but people did not know why words of God were there.
Watu wanaisoma lakini hawaielewi na wafanye effort
People would read it, but not understand it. They wouldn't put in effort
ya kuelewa maneno ya Mungu. Hawapendi.
understanding the word of God.
Watu wanasoma yuluyulu na wanapita.
They didn't want to. They would just read it and then pass.
Alafu Yesu Kristo wakati yeye peke yake alichukua hatua ya kukuja, akaanza kuwafundisha na akafika kunukta ambayo akawaambia, mtajua kweli na hiyo kweli itawafanya nini kukua huru.
And then Jesus, when he himself came, he started to teach them. And he got to the point where he said to them, you will know the truth, and that truth will set you free.
Wakamwambia hapana, hatuyawahi kuwa watumwa.
They said to him, no, we've never been slaves.
Sasa unasema si tutakuwa huru je?
What do you mean we're going to be free?
Ni kama vile uko hapa unajiona uko free,
It's like how you're here. You see that you're free.
kisha Yesu anakuambia utajua kweli na kweli itakufanya huru.
And then Jesus comes to you and tells you, you'll know the truth. And the truth will set you free.
Unasema hapana, natoka kunyumba yangu mie peke, nakuya kanisa, naimba, narudia.
You say, no, I came from my house by myself. I come to church. I sing. I go back.
Sasa utaniambia niko mfungwa je?
What do you mean I'm a slave?
Akauliza.
They ask.
Asema hatuyakuwaka watumwa, tuko watoto ya Abrahamu, baba yetu Abrahamu, hatuyakuwaka hata siku moja watumwa.
They say we've never been slaves. We're children of Abraham. Our father Abraham. We've never been slaves.
Yesu akamwambia hapana, mko watumwa ya dhambi.
Jesus said to them, no, you are slaves of sin.
Sikia shida. Mtu anaweza kuwa huru katika mambo yote ya kimwili, lakini angali mtumwa fasi fulani.
Listen, there's a problem. A person may be free in everything physically, but they are still a slave somewhere.
Mungu atusaidie.
May God help.
Unaweza jiona uko huru, lakini ungali mtumwa, ungali mfungwa, na
You may see yourself to be free, but you are still a slave. You're still a slave. And you have, it's a must that you're set free.
inabidi ufunguliwe. Na utafunguliwa je?
And how will you be set free?
Wakati utaitika na kuelewa ya kwamba uko mfungwa, neno la Mungu itakufungua.
When you accept and understand that you are a slave. The word of God will set you free.
Neno la Mungu itakufungua.
The word of God will set you free.
Wakati utaitika na kutafakari juu ya maisha yako.
After accepting and understanding your life.
Unajua watu wengi wanangojeaka babaelezee juu ya maisha yao.
You know, many people wait for others to tell them about their lives.
Watu wabakamate muda ya kuangalia maisha yao.
People don't take the time to look over their lives.
Mtu iko namaliza 10 hours iko nasoma tu maisha ya watu.
People would go 10 hours. You're just looking into other people's lives.
Anatoka mwa hii anaingia mwa hii.
They go from one person's life to another person.
Anatoka Amerika anaenda Australia.
They go from a person in America, they go to a person in Australia.
Anatoka Australia anaenda Canada.
They go from a person in Australia to a person in Australia.
Anatoka Canada anashuka yule Europe. Iko Mwafrika.
You're already in Africa.
Iko tunajua mambo ya watu yote.
You're just looking into other people's lives.
Si tushe tulikuwa wakimbizi.
We just, especially us, we like to know.
Tunapenda kujua bebaliendaka Denmark bikwaye.
We like to know how people in Denmark are.
Bebaliendaka ku France, bebalienda Angleterre.
We like to look into people's in France.
Anakamata muda ya kujua kila mtu anaevolueje.
You take the time to look into other people's lives.
Uko mtumwa.
You are still a slave.
Haleluya.
Amen.
Haukamate muda ya kujichunguza.
You do not take time to look over your own life.
Haukamate muda ya kujijua.
You don't take the time to know yourself.
Kamata muda ya kujua uko nani.
Take some time to know who you are.
Na wakati utajua uko nani, utakuwa huru.
And after knowing who you are, then you will be free.
Acha kufuatilia mambo ambayo haitakusaidia.
Stop looking over other people's lives. Things that will not help you.
Ukishajua maisha ya mtu mlikuwa naye mkambi iko Canada, inakusaidia kunini?
If you know, what will they help you?
Leo telefoni inakuwa distraction.
The phone is distracting you.
Batu biko bana poste mabitu ambao biko vinakokota, ufungule tena ingine link.
People are posting things that makes you want to open another link.
Bana poste poste tu.
They just post random stupid stuff.
Na wewe ushakamatwa tu, uko mtumwa.
And you've already been captured by your slave.
Uko mtumwa na inabidi ufunguliwe.
You are a slave. And you have to be set free.
Kuna wengine ni watumwa wa dhambi na ni ufungwa mbaya hiyo.
Some people are slaves to sin. And it's a very terrible slavery.
Ni heri mtu mwenye anafungwa mu prison ya gouvernement kuliko mtu ambaye anafungwa na zambi,
It is better for a person who's a prisoner than being a person who's imprisoned to sin.
sababu zambi inaua, zambi inaua, zambi inatenga mtu na Mungu.
Because sin kills. Sin kills. Sin separates a person from their God.
Nabii Isaya akatabiri
The prophet Isaiah prophesied.
akasema, hakuna barriere, no barrier ambayo inaweza kutenga mtu na Mungu wake isipokuwa dhambi tu.
He said, no one, there's no barrier that can separate a person from his God, if not sin.
Maombi ya mwenye dhambi ni makelele mu masikio ya Mungu.
A sinner's prayers is noise to God.
Mtenda dhambi ni mtumwa, mfungwa ambaye anaelekea kumoto.
A sinner is a slave, is a prisoner that is going to fire.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Inabidi ukuwe huru, na ndio kitu ambayo Yesu alikuwa anaambia watu,
You have to be set free. And that is what Jesus was telling people.
nyinyi ni wafungwa na mko wafungwa sababu hamjione.
You are slaves. And you're slaves because you do not know yourself.
Mnapenda kusema mko watoto ya Abrahamu, hamuko wafungwa, lakini tabia zenu, hali yenu ya kuishi inaonesha kama nyinyi ni wafungwa,
You like to say you're children of Abraham. You're not slaves. But your characters, the way you live, shows that you are a slave.
na inabidi mkuwe huru.
And you have to be set free.
Akawaambia mtajua kweli na kweli itawafanya nini kuwa huru.
He said to them, you know the truth. And the truth will set you free.
Kweli ambayo waliambiliwa leo na wewe iko kwako, sababu Bwana ni yule yule jana, leo na mpaka milele.
The truth that they were told is to you today. Because our God is the same from yesterday, today, and forever.
Baba habadilika, Baba hana upendeleo.
He's never changed. God has no favoritism.
Jinsi alivyowasaidia huko, leo anakuja hapa kwako kukufanya na wewe kuwa huru,
How he helped them, he's here today to you to set you free.
na utakuwa huru wakati utachagua.
And you'll be free when you choose.
Hatuwezi kuforce mtu kuchagua.
We cannot force a person to choose.
Ukitaka kuwa huru, utajifanya kuwa huru peke yako.
If you want to be free, you set yourself free.
Ndani ya Yesu hamuna makofi, hatuna kamba, hatuna menottes.
In Christ, there's no, we do not hold you. We do not tie you. Handcuffs.
Yaga.
Handcuffs.
Mungu atusaidie. Ndani ya nyumba ya Mungu hatutumikishe menottes.
In the house of the Lord, we do not use handcuffs.
Ni roho yako ijitambue, na unalia, unatubu na unakuwa huru.
It's your heart. You have to know yourself. And you cry. And you repent. And then you're free.
Sababu leo kanisani kunakuwa mambo mengi.
Because in church, there's a lot of things.
Mkanisa humu unaona mna mambo mengi sana.
In the church that you see today, there's a lot of things.
Utaona mtu anaingia, lakini alikuya angalia wengine walivala je.
You'll see a person. They come to church, but they only came to see how others are just.
Alikia tu angalia walivala je.
They just came to look at how others are just.
Pengine anakia tafuta basheri.
Some come to look for lovers, especially young people.
Surtout basheni. Basheni ndio wanakuwa na ile problem sana.
Young people have that problem.
Watu wenye hawajaokoka ndio wanakuwa na ile problem sana.
People who are not saved yet. They have that problem.
Lakini Mungu atusaidie, sababu vijana vyetu ni vijana vizuri.
But may God help us, because our youth, they're good.
Kwa kisi
The way I see them, I see them with their face.
nawaona kwa sura, lakini anayeona roho ni Mungu.
But the person that sees their heart is God.
Siwezi kuwashuhudia kinaganaga, mnisamee, siwezi kuwashuhudia kinaganaga, sababu anayewajua ni Mungu, njoo anajua roho zenu.
I cannot testify you deeply. Please forgive me, I cannot testify you. Because the person that knows you is God. He knows.
Ni hapo utakuwa huru wakati utajua kweli.
You'll be set free when you know the truth.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura 14 inasema nini?
The Bible says, in the book of John, chapter 14, what does it say?
Mchungaji tusome.
Please read.
Oh, utajua kweli ili ujue kweli, kwa kuwa wewe kusudi ufunguliwe inabidi ujue kweli, na hiyo kweli ndio itakufanya kuwa huru.
You'll know the truth. For you to know the truth, for you to be set free, you have to know the truth. And that truth will set you free.
Na kweli ni nini?
And what is the truth?
Yohana 14.
The book of John 14.
Tusomee tena mchungaji.
Let's read verse 6.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amena.
Jesus answered, I am the truth. I am the way, the truth, and the life.
No one comes to the Father except through me. Amen.
Ilikuwa tena Yesu Kristo alikuwa na watumishi wake.
This was Jesus with his disciples.
Wakaingia katika confusion.
They went into a confusion.
Confusion haianze na wewe.
This confusion does not start with you.
Confusion haianze na wewe.
It does not start with you.
Hata walikuwa naikaa na Yesu walikuwa mu confusion.
Even the people with Christ, they were in confusion as well.
Hawakumjua Yesu.
They did not know Christ.
Hawakujua ni nani.
They did not know who he was.
Na njoo pale walikuwa na problem.
And that is where they had a problem.
Alafu kanisa nayo kuna problem sababu haidevelope marelation ya kumjua Kristo.
And then the church has a problem now because of the development. They do not have they do not development the relationship of Christ.
Unajua kumjua Kristo, kumjua Kristo inaomba hatua,
Knowing Christ requires steps, requires effort.
inalomba effort. Hawezi sema unamjua Kristo wakati haujajua kutoa hata sadaka.
You cannot say you know Christ when you do not know even how to give offering.
Sio unasema unamjua Kristo.
And then you see you know Christ.
Hawezi sema unamjua Kristo wakati haujajua kumwabudu.
You cannot claim to know Christ when you do not know how to worship him.
Unabii toka semaine passée wakasema juu ya kuabudu.
Prophecy came last week. They said about worshiping.
Mnakumbuka?
Do we remember?
Ilisema juu ya kuabudu.
It spoke about worship.
Lakini ukishavala mzuri
But when you look nice,
unasahau kuabudu.
you forget how to worship.
Unaanza sema tu, ijapokuwa kuabudu
You start to speak. You say, even though worshiping,
ya kwanza inajua kutofautisha Mungu na miungu
the first worship is knowing the difference between God and gods.
ni kupiga magoti.
It's kneeling down.
Hatua ya kwanza kuabudu Mungu ni kushuka mbele zake.
The first step of worshiping God is kneeling before him.
Kuabudu Mungu ni kushuka chini, ndo kisha piga magoti,
Worshiping God is humbling yourself. And after kneeling down,
unaanza kumtukuza, kusema vizuri vyake.
you start to praise him.
Ya pili, unaanza sema vyenye iko, unaanza mwambia wewe ndio Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine.
That's the second thing. Saying what he is and who he is. You start to tell him, you are a God. There's no one else like you.
Wewe ukisema na vinatimilika, unaletaka vyenye havinako vinakuwepo, unatoshaka mtu mavumbi, unamuikalisha na wazungu.
When you speak, it happens. You bring whatever was not comes. You take a person from dust and you sit them, you, amen.
Wa kama kwa watu wanaweza kosa maneno, lakini sheba kimbizi hatuwezi kosa vya kusema.
If there's people who should not have words, it shouldn't be us.
Tunatoka mbali, tunatoka mbali.
We come from far. Come from far.
Yesu ni Bwana.
Praise God.
Wengine wakose vya kusema, lakini mie na weye tuna maneno ya kumtukuza.
Let others not have anything to say, but I and you, we have words to praise God.
Semeni iliyopita nikasema nini?
Last week I said
Kwa Afrika tulikuwa tunaishi na maendolari,
we used to live for $1.
lakini leo ile dolari tulikuwa tunaishi nayo
But today, that $1 that we used to live with,
tunaanza pata masaa $50 par jour.
now we have $150.
Sikia mkubwa wa Mungu wa kumwabudu. Sikia tu. Wewe mtu ulikuwa na dolari, muko matungulu, muko mafuta,
Just listen to it. You only used to have $1 in Africa. And with that dollar you buy oil, you buy onions.
na UN naye anakupatia kama ni 5 kilo ikule ema.
Do you know that?
Acha tumwabudu Mungu tu.
Amen.
Tunapashwa tutamwabudu, wengine bakose, lakini mimi nilikula maragi, siwezi kosa ya kumwambia Mungu wangu.
We have to worship God. We'll worship God. Let others not have anything to say. But I that ate beans, I cannot now not have anything to say to God.
Mimi ambaye alipatia sukari hivi, siwezi kosa ya kumwambia Mungu wangu.
He gave me sugar. I cannot not have anything to say to God.
Mimi ambaye nilishimama kumurongo ya mapokezi, Yesu Bwana, leo niko nashimama kumurongo ya kuingia mu office.
I that who's used to stand on the line to reception. Oh Lord. Now I'm standing up. Amen.
Mungu uko mwema, Baba uko mwema.
Our God is good. God is good.
Ukijua yale hautakosa maneno ya kumwabudu.
If you know that, you'll not have words to say to God.
Utamwabudu Mungu kwa maneno ambayo unajua ya kweli.
Worship God with the words that you know.
Unajua watu wengine wanaweza abudu Mungu na maneno yenye analogota logota.
People tend to worship God with random words.
Anavikamata kamata tu lake alisikia fulani iko nasema sasa.
They just pick up words.
Nani avikamata kama? Hey Mungu.
They listen to the other person and they say those same words.
Lakini wewe unapiga magoti, uko na rezo kumwambia Mungu, Baba uko wa maajabu.
But you should kneel down and you have a reason to say to God, God, you're good.
Baba unaenea.
God, you're full.
Baba ulifanya hivi, unafanya hivi, unaleta hivi, unabadilisha hivi.
God, you're enough. God, you did this. You do this and you bring this. You change this.
Acha nikuabudu.
Let me praise you.
Na wakati uko unafanya vile hauwezi kala mkiti.
And when you're doing that, you cannot sit in your chair.
Unajua wakati mtu anaanza kutafakari makubwa ya Mungu,
You know, when a person is thinking Of the greatness of God, they start to grow.
anaanza kumea, anaanza kujua Mungu ni nani, anaona kenye Mungu iko maisha yake, na anaanza kufanya vitu kitofauti.
You start to know who God is. You start to understand what God is in your life. You start to do things differently.
Unaanza fanya vitu kitofauti bila mtu kukuambia, sababu naelewa.
You start to do things differently without anyone telling you, because you understand.
Haleluya.
Amen.
Jikaze kuelewa.
Try to understand.
Nilikwambia nini?
I told you,
Wengine watu wanaweza kushindwa, lakini wao utashindwa sababu una taa.
others may fail, but you'll not fail because you have the light.
Haleluya.
Amen.
Una taa, taa ambayo iko tofauti na taa zote maprojecteur.
You have a light. A light that's very different from other lights.
Haleluya.
Amen.
Neno ya Mungu ni taa ya miguu yako.
The word of God is the light to your feet.
Neno la Mungu ni taa ya miguu.
The word of God is the light to your feet.
Mungu atusaidie.
May God help you.
Biblia inasema nini?
What does the Bible say?
Alafu Yesu
And then Jesus said to them,
akawaambia, mimi
He answered, I am.
ndiye njia, kweli na uzima.
I am the way, the truth, and life.
Biblia inasema utajua kweli na kweli ndio itakufanya huru.
The Bible says you know the truth, and the truth will set you free.
Na hiyo kweli ni Yesu Kristo.
And that truth, Christ Jesus.
Hakuna mtu atakufanya huru.
No one will set you free.
Batu yote biko wanapiganisha maisha yao.
Everybody's fighting for their own lives.
Hakuna mtu atakupromote.
No one will promote you.
Acha Yesu akupromote dada.
Let Jesus promote your sister.
Acha Yesu akupromote mama.
Let Jesus promote your mother.
Acha Yesu akupromote kaka na baba.
Let Jesus promote you.
Ukiua kweli
When you know the truth,
utatembea munjia.
you walk in the way.
Na hiyo njia haiishii hapa.
And that way does not start here.
Iko inaenda mpaka muparadiso.
It does not end here. It goes to paradise.
Haleluya.
Amen.
Safari yetu ni mpaka paradiso.
Our journey ends in paradise, and then we'll end there.
Humo ndio tutakamatia breki. Unapiga breki mulo unashimama.
You take the break when you stop and you start to look around.
Unaanza angalia sasa. Kisha unaanza kupokea nini?
And then you start to receive
Taji
your crown
ya kazi uliyoifanya.
of the works that you did.
Haleluya.
Amen.
Hautaenda mparadiso kusoma tena mamesaji ya WhatsApp.
You'll not go in paradise to read messages on WhatsApp.
Hautaenda mparadiso kwanza kuuliza makampani ziko wapi upate madolari.
You'll not go in paradise to start asking where companies are
Juu watu mingi wanapenda mayusa. Hautaviona kule.
to receive money. You'll not find it there.
Unaanza sasa kupokea.
You'll start to receive.
Unakaa kufasi. Hakuna corruption.
There's no corruption.
Hakuna corruption mule.
There's no corruption in paradise.
Ase Mungu atakupa taji yenye kutumikia.
Saying that God will give you something you never worked for.
Bongo yako. Tumikia taji yako, tuko hapa.
Work for your own crown while you're still here.
Tumikia taji.
Work for your crown.
Na mimi natumikia yangu.
And I work for my own crown.
Kosa yenye naua leo kanisa.
What's killing our today's church?
Watu mingi wanazania akifanya action kanisa iko naifanyia pastor.
People think when they do something in church, they're doing it for the pastor.
Sasa niko napatia watumishi.
They say, I'm giving offering for the pastor.
Maana shi hatuna mikono.
Don't we have hands?
Shi tuko na mikono ya kutumika.
Pastors also have hands in their work.
Na mimi niko na mikono, sianza tu kazi lakini na mimi ndatumika.
I have hands. I just haven't started to work yet, but I will work.
Ndatumika.
I will work.
Sababu Mtume Paulo ambaye natumika muofisi yake,
Because the Apostle Paul, that I worked in his office,
niko muofisi apostolique,
and I'm in the office of apostles, he worked.
alitumika na mchana kaleta neno,
And during the day, he brought the word of God.
na ndatumika na mikazi ya usiku.
And I'll also work a night shift so I can teach during the day.
Juu na mie mchana nifundishe wanangu. Sitabaachilia sababu Mungu aliniweka juu yenu.
I will not let go of you. I will not forsake you because God brought me here for you.
Lakini inabidi na nyie mnirahisishie kazi.
But you have to make things easier for me.
Tukue fast kuelewa na kutembea mawazo moya.
So it may be, let's be quick to understand and to walk in the same thoughts.
Wakati tunasema tubadilike, tunabadilika mara moja.
When we say let's change it, we change right away.
Mfungwa anaitika kufunguliwa.
I let a prison accept to be set free.
Sababu kuna watu ambao wana kifungo ya kizazi.
Because some people have bondages of people who don't know how to give comes from their parents.
Uchoyo ni ya kizazi yao. Kama mtu anafika mwatua ya kuima Mungu, maana hakuna mtu mwanaweza patia.
If a person gets to the point that they refuse to give to God, then they cannot give to anyone else.
Mtu anafika mwatua ya kuima hata Mungu.
A person gets to the point of not giving.
Kanisa iko na hitaji hapa ya kuuza fasi ya kuombea.
The church needs money to buy a car.
Jua hapa ni fasi banakopesha. Ni kukopesha. Kanisa iko nafasi ya kuombea
The church needs a place to pray at.
ya deni. Hapa watu wanaweza geuka tu kesho hapa tunasabarani.
These people may turn against us tomorrow.
Hapa watu ni wanadamu.
These people that give us this place, they're human beings.
Mwanadamu anageukaka.
A human being changes.
Mwenye ageukake ni Mungu tu.
A person that does not change is God.
Banaweza geuka hapa tunasabalana.
They may turn against us and they will kick us out.
Tunatafutana kufona huko wapi tuombe.
We'll start looking for each other on the phone. Where are you so we can pray?
Kisha tunaanza omba, Mungu tupe makuta.
They will start praying, God, give us money.
Siwezi fanya ile priere mimi.
I will never pray such prayer.
Siwezi omba ile priere.
I will never pray such prayer.
Mungu tupe makuta.
God, give us money? No.
Batu baishapewa makazi biko na makuta mu account.
God has already given us jobs, so we have money.
Kuna maprayer mengine hatuwezi tena fanya.
Some prayers we should never pray anymore.
Tukomae, tubadilike.
Let us grow. Let us change.
Kanisa badilika.
Church, change.
Badilika.
Change.
Unajua ile hatua uko na jenga kanisa ya mtoto wako.
You know that step. You're building your child's church.
Wakati wao utakuwa, mtoto wako atakuwa.
When you won't be here anymore, your children will gather in that church.
Uko najengea mtoto.
You're not building for yourself.
Unaona baba zungu leo, mko na baona wanatembea mu magari kubwa kubwa.
You're building for your children. We see these white people here driving big cars.
Haiko bonjo waliitumikia, ni wazazi ndio walitumika.
They did not work for them. Their parents worked for them.
Kazi yenye unafanya mtoto yako ataiprofite.
The works that you're doing, your children will gain from it.
Usipoteze muda ya kugangamia vitu vya dunia.
Do not waste time to hold on to the worldly things.
Ni hapo nakuambia safari yetu ni muparadiso.
I'm telling you, our journey is going to paradise.
Na muparadiso ambapo tuko tunaenda hatutakutana madolare, tutakutana sasa kazi yenye tulifanya na madolare.
And in paradise, where we're going to, we will not find dollars there. We'll find the work that we worked using dollars.
Sio taji zitakuwa zaje?
I don't know what kind of crowns we'll receive.
Au mimi niko napigana tu nivae yangu merci, sio kama itakuwa ya jamaa, kama itakuwa ya oro, mimi siwe, mimi niko nafanya nguvu yote kabisa.
I'm just fighting. So I may have my own crown. Maybe it will be of gold. Maybe it will be of silver. I'm trying my best. I do not know, but I'm trying.
Na ndio nilikuambia kushindwa maisha haiko kukosa makuta.
And that is what I'm telling you. Failing in life, that is not not having money.
Kushindwa maisha ni kukosa kumtii Mungu.
Failing in life is not obeying God.
Kushindwa maisha ni kukosa kumtii Mungu.
Failing in life is lacking to obey God.
Muuze kanisa, hamuniuzie mimi, hauuzie mtu mwingine, lakini uko nauzia watoto yako.
Buy a church. You're not buying it for me. You're not buying it for anyone else. But you're buying it for your children.
Aba watu walikuwa tupatie nafasi ya kuomba,
These people that are giving us this place for free,
hawakuipata na kwa bure, na waliuza.
they did not receive it for free. They bought it.
Sasa wao biko na miguu ine,
Do they have four legs?
wote tuko pamoja,
We all have two legs. We're together.
wote ni watu, hatuwezi lia tena.
We're all human beings. We cannot cry anymore.
Hawakuniambia niwaambie vile vitu, nasikia vinanigusa tu.
They did not tell me to tell you these things, but it has touched me.
Usiwazie kuna mtu ambaye nisinyale mama.
Do not think a person came to me and told me to tell you this thing.
Ni Roho wa Mungu ananiambia nikuambie kweli ili ukue huru, sababu muda ingine watu wanasabaka kufanya vitu wangelifanya muwakati.
It's the Holy Spirit speaking to me to tell you the truth so you may be free. Because next time, people forget. Sometimes people forget to do the things they could have done.
Wakati ambao Mungu anakupa unasababu kufanya vitu vya lazima.
When God gives you, you forget to do the important things.
Pesa yenye tuko nayo
The money that we have,
tutaiacha mu account
we'll leave it in our bank accounts.
na tujue batairisi bataifanya nini.
And we do not know the people that will inherit it will do it.
Au yue
We do not know.
wewe unaitumikia tu ulale au itoe sadaka, uko naitumikia tu naitia mu account.
You just work for it. You do not sleep. You just work for it and you throw it in your bank account.
Wewe unayalisha unayalisha, kisha unakiasikia kama lali kanakuya
And then you get sick and then you die. You're dead.
unalala. Sababu mtu Mkristo akufake, Mkristo analalaka.
Because a Christian does not die, they sleep.
Unalala, unalala, tunaenda tunakuzika.
You sleep. And then we bury you.
Mimi nalala, mnaenda mnanizika.
I sleep, you bury me.
Sababu tunangojea kuja kwa Yesu kutuamsha kama vile aliamsha Lazaro.
Because we're all waiting for the coming of Christ so he can wake us up like how he woke Lazarus.
Mkristo akufake. Sasa ole kwangu kama niliacha makuta.
A Christian does not die. So it's very dangerous for me.
Wakati ndafika mbele ya Mungu ataniuliza, Apostle JC, yes baba niko hapa.
If I left money in the bank account, he'll ask me, Apostle JC, yes? Father, I'm here.
Yeah, ulinitumikia, nilikupa makuta.
You worked for me. I gave you money.
Yes.
Yes, I did.
Ulifanya nayo nini? Oh baba, mimi niachia watoto mu account.
What did you do with the money? I left it for the children in the bank account.
Merci, you are disappointment.
Thank you. You're in a disorder.
Ikala pale. Anaita mwingine mjina yake.
And then you call the other person their names.
Nilikupa muda, nikaweka watumishi ba kolege yako pembeni yako.
I gave you time. I even give you your fellow leaders.
Unajua imba, unajua ubiri.
You know how to sing. You know how to preach.
Ulifanya kazi gani?
What did you do?
Nilikuwa nawaangalia sasa watu wenye habana mafaa.
I just used to stare at them like they were nothing.
Sababu mbele ya Mungu vitu vyote viko wazi. Kuna watu wengine wana kiburi moya, hawezi hata tangaza Yesu.
Because in front of God, everything is going to be open. Some people are full of pride. They can't even proclaim Jesus.
Iko na haya.
They're ashamed.
Iko na haya kusema Yesu.
They're ashamed to say the name of Christ.
Mkazi aseme hata Yesu.
At work, you can't even mention the name of Christ.
Sasa tamuyua je na wao umseme.
So how will they know of him if you don't say his name?
Juku TV na radio ya umma hawezi msema.
Because on TV, on the radio, they do not say his name.
Wewe ndio unamjua, wewe ndio mseme.
You're the one who know him. Speak of him.
Sasa wakati unakuwa katikati ya watu unaanza jikomporte na wewe sa mzungu, unakuwa na mahekima zimoya.
So when you're with people, you start to behave like a white man. You're very humbled.
Tuna ile mahekima shiba Kristo.
As like Christians, we shouldn't be like that.
Mimi nawaambiaka mie aba baba wetu wa kesho kama wananisogeleaka na baulizaka habari ya huyu na babia shiba na ba juni ba borde na biaka shiba noire tunasema kasemaka.
I tell you this. Our caseworkers come to me. I ask them. I tell them as black people, we just speak.
Unaanza bauliza habari mingi mingi na kuwaambia mnaona kama kisha hii maisha kutakuwa ingine maisha.
I ask them questions, different questions. I tell them, you know, after this life, there's another life.
Unajua kama kuko Yesu na hii tabia yenu mwisha kuwa nayo, ampende baba ulize, ampende msikie kitu.
You know that there's Christ. With the things that you're doing these days, you don't want people to ask you things anymore.
Mko mnawazia tu vitu vinaishia hapa.
You think things will end here?
Kuko Yesu.
There's Christ.
Mubadilike, mshapoteza bumutu.
Change. You've already lost your humanity.
Angalia nchi yenu. Unaiona kama nchi isharibika.
Look at your country. Your country has already been destroyed.
Siku moja nilienda andikisha watoto wangu masomo. Tulienda na wale wakeswe kama mnavifaka na nyinyi.
We went with case workers to school.
Nikaanza waambia habari ya banani ba homosexuel. Hii ule mzungu akafunga.
I started to tell them about bisexual people.
Akanyamaza sana.
They all kept quiet.
Nikamwambia hapana, nchi isharibika.
I told them, no, the country's already been destroyed.
Asa vile alisema wakanyamaza, akanyamaza.
They told me, they stayed quiet.
Na mule ofisi hapo mlikuwa.
And in their office is very big.
Nikamwambia Yesu iko.
I told them, Christ is here.
Hizi tabia za nchi nakuwa nayo kitalungule hiki kinchi.
These things that this country is doing now, this country will be destroyed with fire.
Angalia kisi kwanza kwa kina shofe.
Look at how
Kitalungula, msizanie ni mizaa.
it's going to burn. Don't think it's a joke.
Amerika italungula.
America will burn.
Msizanie kuko kwenye tunafika.
Do not think we're going anywhere.
Tunasogelea kuzimu.
We're approaching hell.
Mko mnazania seko kwa mlishafika.
Don't think you've already reached.
Hakuna kwa tunafika, tunasogelea kuzimu.
We're nowhere still. We're just approaching hell.
Na kama hatutile attention, shie tutapona, lakini watoto wetu watazama.
And if we do not, we're not careful. We'll be saved, but our children will be destroyed.
Mungu atusaidie.
May God help.
Tangaza Yesu.
Proclaim Christ. Do not fear.
Usiogope hata bakubebe kukoti, utawaambia juu ya nini Bwana anaweza sema mubaji wa Kristo, shi tusiseme kweli.
Even if they take you in court, tell them. Why do they shame Christ, but we can't defend him?
Hata wakufunge ni mzuri ufungiwe, juu tangaze Yesu.
Even if they lock you up, it is better that you're locked up by proclaiming Christ.
Watu wanapotea mwiki kinchi.
People are being lost in this country.
Ole wenyu wakati mtaanza kula na kukunywa.
It is very odd to you when you start to drink and to eat.
Wakati mtu anaanza kula na kunywa, anapendeza na sahabaka Mungu.
When a person starts to drink and eat, and they look good, they start to forget God.
Anaanza sababu, mnaanza jikomporte na nyie saba zungu.
They start to forget. You start to behave like a white man.
Mungu atusaidie.
May God help.
Mtajua kweli na kweli itawafanya kuwa huru.
You'll know the truth. And the truth will set you free.
Na kweli ni nani?
And who's the truth?
Kweli ni Yesu.
The truth is Christ.
Na njoo njia.
And that is the way.
Njia ya wapi? Njia ya uzima.
Where to? It's the way to life.
Beba watu njia ya uzima, ili wakati utaingia paradiso uvikwa taji.
Bring people to life. So when you enter to paradise, you'll be given your crown.
Hakutakuwa taji ya magari zoliuza, hakutakuwa taji ya mamilioni ya madolari mu account, hakutakuwa taji ya manyumba mliuza, lakini taji itapewa watu ambao walimhubiri Yesu Kristo.
There won't be no crown of the cars you bought. There won't be no crown for the $1 million you have in your bank account. There won't be no crown for the houses you bought. But the crown will be given to the people who preach the word of God.
Mungu atusaidie, tunashimamishia hapo.
Amen. Amen.
Tutaomba Mungu.
We're going to pray.
Tunashimamishia hapo.
We're going to stop here.
Tunashimamisha kwenye taji ya watu ambao wanaelekea kwenda mbinguni,
We're going to stop at the word crown. A crown for the people who are going to heaven.
watu ambao wanapokea Yesu kama njia, kweli na uzima wa milele.
People that receive Christ as their way of the truth and life.
Tutaomba pamoja.
We're going to pray together.
Na kama unajikuta wewe ni mfungwa munjia fulani,
If you find yourself to be a slave in any way,
utaweza shimama, sababu maisha yako ni yako pekee.
you'll stand up because your life is your own.
Hakuna mtu ambaye atachukua mzigo wako.
No one will carry your cross.
Mzigo wako utauchukua pekee mbele za Mungu.
Your burden will be carried by you only in front of God.
Utachukua mzigo wako pekee, na ni muda hii umepewa, sababu muda hii njo yako.
You'll carry your own burden. And this is the time you've been given, because this is your time.
Kisha hii muda haujue nini itatokea, lakini mi najua kama Mungu ataendelea kulinda.
After this, you do not know what will happen. But I know that God will keep protecting you.
Usiogope. Shimama tuombe.
Stand up so we can pray.
Kama unataka kuwa huru munjia fulani, sababu kuna wengine ni watumwa wa dhambi, wengine ni watumwa wa magonjwa, wengine ni watumwa wa uchoyo, Mtu ni mtumwa wa uchoyo moya ambao huwezi kuexplique.
If you want to be set free in any way, because some people are slaves to sin. Some are slaves to sickness. Some are slaves To not giving. A person is a slave to not being able to give in an unexplainable way.
Mwatua yenye hawezi kusema.
You cannot even speak of it.
Sasa inabidi huyo mtu na afunguliwe, na yale yote utayajua wakati utatafakari peke yako juu ya maisha yako.
So that person has to be set free. And you know all of those things when you think of yourself about your life.
Tunalomba nyimbo ya chini chini, miniti moja tu, na watu ambao wanajisikia kutengeneza maisha na Bwana watasogea, tuombe pamoja.
We're going to ask for a song for 1 minute. And people that feel like to fix their lives with God, they'll come forward so we can pray together.
Yes. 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 Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni kimbilio na ngao, tegemeo. Yes. Yes. Yesu saidie. Yesu saidie. Saidia kanisa. Saidia kanisa. Saidia Baba. Saidia Mwokozi. Saidia kimbilio. Tutaomba pamoja. Watumishi, kazi mliopatiliwa njoo hii. Zunguke watoto wa Mungu. Mungu ambaye anajua roho zao, Mungu ambaye anawajua zaidi. Waombee Mungu. Mungu awasaidie. Waombee Mungu. Mungu awakubali. Neema ya Bwana iwe juu yao. Muombee Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Omba. Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka, sante kwa neno lako ambalo hilo neno ndilo ufunguo ya kuweka huru watoto wako, na wao wamesikia neno. Mungu wetu mtakatifu, na neno limegusa katika maisha yao, wamejikuta Baba walikuwa bado wanafungwa, na wao wanataka kuwa huru kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. Yesu. Yesu wetu. Yesu mamlaka.
Baba, tunaita uwezo wako, tunaita nguvu zako, tunaita mamlaka yako, tunaita pendo lako ambalo lilitoa msalabani ni moja tu, kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu nguvu. Katika jina. Yes. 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 Gusa Bwana. Kwa jina.
Baba, weka huru watoto wako, Mungu wetu mtakatifu.
Kwa jina. Gusa Bwana.
Baba, jionyeshe, jidhihirishe kwa watoto wako, kwa kanisa lako Baba, kila vifungo vilivyoinuka kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watoto wako wa kiume na wa kike, wafunguliwe, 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 wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Gusa mioyo. Gusa mioyo. Kwa jina. Gusa. Gusa. Mkono wako si mfupi Baba. Gusa watu wafunguliwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wakweu. Wakweu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa kila moja, damu ya Yesu kwa kila moja.
Wakweu. Wakweu. Kwa jina. Kwa jina.
Damu hiyo ni rehema, rehema zako kwa kila moja, rehema zako kwa kila moja, rehema zako kwa kila moja.
Funguliwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na vifungo vyote viangukie chini, na vifungo vyote viangukie chini, chini ya nyayo, chini ya nyayo ya damu ya Yesu, chini ya damu ya Yesu.
Funguliwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguliwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba, watoto wako wamekuja wakihitaji kufunguliwa, wakihitaji kuwa huru, wakihitaji kupanda levo katika kutumikia kwa jina la Yesu.
Funguliwa Baba. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Wanasimama mbele zako, si mbele ya watu.
Waondoe mahali walikuwa, waondoe mahali walikuwa katika vifungo ambavyo walikuwa wanafungiwa ndani.
Baba wasaidie, shene zianguke kwa jina la Yesu. Kwa jina, kwa jina, kamba zikatike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, watoke ndani ya magereza ambayo walikuwa wamefungiwa ndani kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tangu sasa waweke huru, waweke huru.
Baba zikatike, mauti zianguke, za kifungo zianguke
Anayeweka huru ni wewe, anayeweka huru si mwanadamu, kwa jina la Yesu.
Ndipo wataona uzima.
Fungua, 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 asante kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu wafunguliwe, waingiapo watokapo, wafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baraka zako, baraka zako, baraka zako katika mahitaji yao waliofungwa kwa njia za wagonjwa, kwa njia za magonjwa,
Baba wetu, iwepo Mungu kuwaponya vidonda hivi.
Wafunguliwe
wawe huru,
Damu ya Yesu
Baba, wafungue,
mapepo itoke, mizimu
iweze kuwaweka huru.
watoke, wiko huru, sababu ya neno lako, sababu ya uwezo yako.
itoke, majini yatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe yule yule jana, leo, milele, wafunguliwe
Magonjwa yatoroke, mapepo yatoroke, mizimu itoroke, kila vifungo vyote vitoroke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina. Haleluya.
Balana mikoshi, balana mikoshi, walionenewa maneno mabaya wafunguliwe, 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 wafunguliwe kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, asante uwezo, asante wa mamlaka, sababu ni Mungu wa upendo, sababu ni Mungu mwema. Tunaamini maisha yao tangu sasa hayupo tena jinsi ilivyokuwa.
Future zilizofungwa zifunguliwe. Asante Mungu, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako la kuweka huru waliokuwa wamefungwa.
Umeleta nuru, njia mpya, watatembea ndani na paradiso wataingia katika jina la Yesu.
Mungu onekana, Mungu tenda, Mungu jidhihirishe.
Kazini, mahali pote watatembelea, watakuwa taa, watakuwa nuru kwa jina la Yesu Kristo.
Tunasema asante, bariki aliye mtumia kupitia neno lako. Mungu wabariki, Mungu bariki kila mmoja ambaye amesikia neno lako, na neno hili liendelee Baba kuota mizizi ndani ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Asante Yesu. Asante. Thank you, Lord.
Baba, tunaleta vijana wetu, watoto wetu ambao wako ndani ya nchi hii.
Oh, Mungu uko mwema, uko Mungu mwema Baba.
Mungu wetu, uwe mwalimu mkubwa wa kuwafundisha jinsi wanapaswa kujitembeza ndani ya nchi hii kwa jina la Yesu.
Yo, upendo wako ni kubwa kwa ajili ya kanisa. Hata wa malaika wanajiswali, mwanadamu ni nani ili Baba umujali kwa hali ambayo unayojali kanisa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa watoto wetu wa kiume na wa kike, wape kushuka na kunyenyekea mbele zako, wakuogope na kukutii, sababu ndio watumishi wako wa kesho.
Baba, asante kwa wema, asante kwa upendo, asante, asante Mungu wetu kwa kazi yote ambayo unakubali kufanya tena kwa kanisa lako, kwa jina la Yesu.
Tunatoa sifa na shukrani. Haleluya, asante kwa yote katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Amen.
Amen. Tutaenda kuinua mjakazi wa Mungu Sisilia. Nimesikia moyo unasema juu ya Sisilia. Tutaenda kusimama kanisa nzima, tutaenda kusimama kanisa nzima, tumuonyeshe Mungu juu ya mama huyo, Mama Sisilia ambayo yuko nyumbani katika hali ya magonjwa. Tutasimama kanisa, tutasimama kanisa, na mchungaji msimamizi wa idara ya Injili atapaza sauti na kanisa tutamuonyesha Mungu juu ya mama huyu. Asante.
Ndiyo, tutakwenda kumwombea. Tukumbuke vile vile mama wa Zabiti, naye ni mgonjwa, na kwa muda huu sijui kama bado angali nyumbani ama yupo kwenye hospitali, naye tutamweka mikononi mwa Bwana. Ndiyo, Mtakatifu Bwana wa majeshi, Mungu wa upendo, wewe ni Jehova Rafa, Mungu unayeponya watu wako.
Asante Mungu, asante Mfalme, asante Mungu mwenye mamlaka yote. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, tunaleta mama Cecilia mbele zako, e Mungu.
Mungu, Mungu muweza yote.
Mkono wako unaotenda Bwana, mkono wako unaoponya watu wako, acha ukamguse mahali alipo Bwana Yesu, usimpungukie wala kumwachilia.
Paulo na Sila walikuwa gerezani, waombaji wakaomba Mungu, na waliokuwa wamefungwa gerezani wakafunguliwa. Ukatuma malaika akafungua waliokuwa wamefungwa.
Tazama, yuko kwenye kipindi kigumu ambacho mwili, Bwana wa majeshi, unauma, bado mwili unadhoofika, lakini Bwana wewe unaweza kubadilisha.
Hata Petro alikuwa gerezani. Mungu wetu mtakatifu, waombaji wakaomba naye akafunguliwa.
Acha uwezo wako wapitao na wewe tena Bwana, ukamguse Baba, achilia operasio yako ya mbinguni itendeke tena kwake upya.
Tunafungulisha mama huyu katika gereza ya magonjwa katika jina la Yesu.
Acha operasio za mbingu zitendeke kwake kwa jina la Yesu Kristo.
Mama Sisilia afunguliwa, Mama Sisilia afunguliwa, Sisilia afunguliwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunaagiza malaika wako wa uponyaji mahali ukamguse Bwana katika jina la Yesu, ukamguse Yesu Kristo wa Nazareti katika matibabu ya Mungu wake, katika dawa anayoitumia, katika maji anayotumia, katika chakula utende Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ondoa kila aina ya yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Uwe huru, acha malaika akukute mahali ulipo. Baba mponye, Baba mponye, Baba mponye, maumivu yote, mishale, udhaifu uishe, awe huru, aweze kurudia kwa kazi yako. Sante Mungu.
Vile vile Bwana, tunamleta mama wa Zabeti ndani ya mikono yako, mahali alipo.
Tunamkumbuka huyu mama mwingine, baba, mama ya Zabeti aliye mgonjwa, nenda mkute, nenda mguse, nenda mponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
E Mungu, usimpungukie, na yeye umguse Bwana kama anavyogusa wengine. Baba, mtembelee, naachilia uponyaji wako Bwana ukamguse mahali alipo.
Onekana Mungu kwa wagonjwa wote, hata wale wako mahali hapa, uwaguse, uwaponye.
Maumivu na magonjwa yote Mungu achilia ikaende mbali naye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Damu ya Yesu iliyomwangika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu na ukombozi.
Baba, tunaomba kwa imani, maana tunajua tunaomba kwa imani Mungu wetu.
Tulikuwa tumehukumiwa kifo, damu ya Yesu ikamwangika ili tuokolewe,
Tunaamini Bwana unakwenda kuwaponya, tunaamini Bwana unakwenda kuwatendea mema, tunaamini Bwana
Waliofungwa wafunguliwe katika jina la Yesu.
Asante kwa neema hiyo Mungu ambayo umewajalia.
Twaomba hayo machache.
Kumbuka na wagonjwa wengine wote walio mahospitalini Bwana, hata na wale walio katika magereza Bwana, wakumbuke, mkono wako waguse na kuwatendea mema, kwa jina la Yesu Kristo aomba, amen.
Sante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Yesu. Sante. Amen. Sante, tunaweza kaa.
Amen.
Amen.
Amen. Tuseme nini tena kwa mhubiri? Mungu
Abarikiwe na Yesu. Amena.
ametufundisha neno nzuri sana.
Yatwigishije ijambo ryiza cyane.
Amesema kwamba tukijua kweli
Nitwamenya ukuri tuzoba bidegembya.
tutakuwa huru, na katika huru hiyo tutaona uzima, na katika hiyo kweli tutajua kumtumikia Mungu.
Muri uko kwidegembya tuzogira ubugingo, kandi muri uko kuri tuzomenya gukorera Imana.
Na alipoongea kuna kitu amenikumbusha.
Igihe yavuga uko hari icyo yanyibukije.
Hii kujua kweli, watu wengi wanafikiria kwamba ni kuhubiri tu neno la Mungu,
Abantu bibaza ngo kumenya ukuri ni ukuvuga ubutumwa.
lakini katika kweli ipo vile vile na matendo yetu mengine yote.
Muri uko kuri harimo n'ibikorwa by'amaboko yacu.
Siku moja mchungaji mmoja akaenda maono.
Umupastori umwe yagiye mu kwerekwa,
Alipoenda maono, Mungu akamwonyesha watu ambao walifanya kazi katika kweli,
agiye muri uko kwerekwa Imana yamweretse abantu bakoze mu kuri,
wamesimama mbele za Mungu, wamesubiria kupewa taji zao.
bahagaze imbere y'Imana barindiriye ibicibo.
Alafu malaika wa Bwana akaja na taji tofauti tofauti,
Umumarayika w'Imana azana ibicibo bitandukanye.
na yeye mchungaji akajikuta yumo ndani,
Uwo mupastori yisanga arimo,
na akakuta pana mama mwingine wa kanisani mwake yumo ndani.
asanga harimo uwundi mugabo wo mu ishengero ryiwe arimo.
Alafu Bwana akaanza kupana taji, akapana taji, akafika kwa mchungaji,
Hanyuma hatangura gutangwa ibicibo. Utanga ibicibo ashika kuri uwo mupastori, afata igicibo gitonya,
akachukua taji ambayo ilikuwa ndogo, maana palikuwa pamebaki taji mbili tu.
hari hasigaye ibicibo bibiri,
Halafu akampatia mchungaji.
araha uyo mupastori.
Mchungaji akasema, hapana, hii siyo ya kwangu hii. Mimi nimefanya kazi nyingi sana, ninajua mimi taji yangu ni kubwa.
Umupastori aravuga ati je nakoze ibikorwa byinshi, ndazi igicibo canje ni kinini.
Lakini Mungu akamwambia, hapana, yupo ambaye anastahili taji kubwa kuliko wewe, ambaye alifanya kazi kanisani katika kweli usiku na mchana, na huyo hamkumjua.
Imana iramubwira ati hari ubukene ushobora kuronka iki gicibo kinini, yakoze ibikorwa biruta uyo ntimwamumenye.
Alikuwa mama ambaye kazi yake ilikuwa ni kufyagia tu kanisa.
Yari umukenyezi yakubura mu ishengero,
Kazi yake ilikuwa ni kupanguza tu viti kanisa, kutengeneza upango wa kanisa.
yahanagura intebe mu ishengero, yategura urugo rw'ishengero.
Alafu Bwana akampatia taji kubwa, akamwambia mchungaji, huyu alifanya kazi kubwa zaidi kuliko nyinyi wote.
Imana aba ari we iha igicibo kinini. Imana ibwira uwo mupastori tuwe yakoze ibikorwa bikomeye kuruta mwebwe mwese.
Zipo kazi zingine kanisani ambazo tunazidharau, kumbe Bwana anaziona ndizo zinafaa.
Hari ibindi bikorwa tukengera, kumbe nibyo bigira akamaro imbere y'Imana.
Amen, amen.
Amen.
Ni ajabu kuona Mkristo aseme mimi sijui kazi ni gani naweza kuifanya kanisani.
Usanga hari abakristo bavuga ngo nta simenye igikorwa nokora mu ishengero.
Kazi ziko nyingi kanisani.
Ibikorwa ni byinshi mu ishengero.
Charlene iko wapi? Mungu akinibariki siku moja nitakuletea kado.
Imana niyampezagira nzozana gift kuri wewe.
Amen, amen. Ile kazi ya ule mtoto ni kazi kubwa kuzidi yetu sisi wote hapa kanisani.
Igikorwa cy'uyo mukobwa ni igikorwa gikomeye.
Lakini ukitazama kwa macho unaidharau.
Iyo ukiraba ku maso ushobora kugikengera.
Amen, amen. Mungu akuzidishie tena, na siku ile upate taji kubwa.
Umwami akongerereze cyane, hanyuma kumpera uzuronka igiciro kinini.
Amen, amen.
Amen.
Ndiyo, ipo kazi tunataka tuifanye.
Hari igikorwa tugomba gukora.
Tuliitwa kufanya kazi.
Twahamagawe gukora ibikorwa.
Unajua Yesu alipokuwa duniani,
Yesu ari mwisi, akiri mwisi,
kila jioni alikuwa anapanda kwenye mlima, anakesha akiomba Mungu ampe nguvu, na asubuhi alikuwa anamkia mjini kufanya kazi.
buri mugoroba yaduka ku musozi agatera amasenga, Imana imuha inkomezi. Hanyuma bukeye yamanuka mu gisagara gukora ibikorwa.
Sasa kila alipokuwa anamkia mjini, watu walikuja wengi sana, mpaka Yesu akawaonea huruma akalia,
Uko yiruruka mu gisagara, abantu baza iwe. Yesu abagirira ikigongwe,
akasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
aravuga ati ibikorwa ni byinshi ariko abimbuzi ni bake.
Akamwambia Bwana,
Aravuga ati mwami,
tuma watenda kazi shambani mwako.
ati tuma abakozi mu ishengero mu gikorwa cyawe.
Tumeitwa kufanya kazi.
Twahamagawe gukora ibikorwa.
Tunataka tufanye huduma ya mtu mmoja saa hii hapa.
Hariho umuntu tugomba dukorera igikorwa, tugomba dusengere uyu mukobwa
Jinsi alivyo, Mungu anakupenda,
uko ari. Imana iragukunda,
lakini shetani ana wivu na wewe.
Ariko Satani afise inzigo nawe.
Lakini pamoja na yote Bwana atakutendea.
Ariko muri byose Imana izokugwanirira.
Haijalishi hali yenyewe uko ndani. Nafikiri unaijua.
Nibi biracanye mu buryo urimo.
Piga magoti.
Pfukama.
Wachungaji, karibu tuombe huyu mtoto.
Abakozi b'Imana basengere uyu mwana.
Kazi ambayo tutaifanya kwa huyu mtoto,
Icyo dusengera uyu mwana,
tunamwombea kufungulisha akili zake mahali zimefungwa.
turabohoza ubwenge bwiwe bwabohewe.
Yuko hapa, tunamwona ni mzima, lakini akili zake zimefungwa mahali.
Ari hano tukabona ni muzima, ariko ubwenge bwiwe buraboshwe.
Ila sisi tumepewa mamlaka.
Twahawe ububasha.
Amen, amen.
Amen.
Tufungulishe akili za huyu mtoto.
Kubohoza uyu mwana ahantu bubohewe,
Zimefungwa mahali. Tunataka tuzitoe, tumrudishie nazo.
tugarukane ubwenge bwiwe.
Amen. Karibu wachungaji, tumguse, tumwombee.
Amen. Karibu bakozi b'Imana tumusengere.
Mtakatifu Bwana wa majeshi, Baba, tunakuja tena mbele zako e Bwana. Wewe ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka, na ukasema na wapeni mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, na wapeni mamlaka juu ya vyote ambavyo vinatambaa, vyote ambavyo vinatembea katika dunia. Ninawapeni mamlaka juu ya kila uweza. Kwa mamlaka hayo Bwana, tunasimama na kunyosha mikono kwa mtoto huyu. Ee Mungu, mahali ambapo akili zake zimefungwa, ninaagiza malaika wako aweze Bwana kufungua akili zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapomoa hilo chupa ambalo akili zake zimefungwa katika jina la Yesu. Ninaagiza moto katika jina la Yesu. Ninaagiza moto, ninaagiza moto, ninaagiza moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu chupa pasuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu. Baba, ninarudisha fahamu na akili zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ambapo Bwana anapoambiwa kitu na kisiweze kupotea ndani ya fahamu na akili zake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tengeneza akili yake Bwana, ninatengeneza akili yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatengeneza Bwana maarifa yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatengeneza fahamu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila madhabahu iliyojengwa kwa kuharibu akili zake, ninakwenda kuiharibu kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, neema yako Mungu yatoshe juu yake. Fungulisha Bwana nyota hii mahali ilipokwenda, tunairudisha katika jina la Yesu, tunairudisha. Pokea akili zako tena kwa jina la Yesu. Pokea akili zako tena kwa jina la Yesu. Kila nyota iliyoibiwa juu yako tunairudisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nyota irudi, nyota ya mafanikio, nyota ya maisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, asante Bwana. Asante Bwana kwa utendaji kazi wako kwa jina la Yesu.
Asante Mungu, tunaomba kama wanadamu, bali unatenda kama Mungu, kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Bwana mtendee kwa jina la Yesu. Ah, Bwana mtendee. Oh, na yeye ni mzao wa Ibrahimu. Mkumbuke Bwana. Umguse Yesu. Wewe ni mwenye uweza. Kuna jambo lisilowezekana kwako, yote yawezekana. Bwana tenda. Bwana tenda kwa jina la Yesu. Endelea kutengeneza e Bwana. Tembea tembea mahali pote jina lake limepelekwa Bwana na kulifungua kwenye vikamba hivyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali uhai wake umepelekwa Bwana, tunaurudisha kwa jina la Yesu. Mtengeneze Bwana, tengeneza akili yake, tengeneza uhai wake, tengeneza uzima wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Baba mtendee, Ya.
Moto wake.
Ndio.
Moto wake.
Oh.
Natuma moto. Moto kutembea ndani ya damu, ndani ya mishipa, ndani ya akili.
Penya ndani ya akili yake Bwana. Ndani ya akili yake. Penya ndani ya akili yote Mungu wa mbinguni.
Fire! Name of Jesus Christ.
Penya ndani ya akili yote Yesu.
Fire!
Tengeneza Bwana.
Moto!
Tengeneza Bwana. Kwa jina la Yesu.
Moto choma! Moto tembea!
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mwili mzima. Moto! Moto! Moto tembea! Moto tembea! Moto tembea!
Jina la Yesu.
Moto inuka! Moto choma! Maisha yako yafunguliwe. Akili yako yafunguliwe.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru sababu ya upendo wako. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni moto wa kuteketeza.
Haleluya. Ndiyo Bwana.
Wewe ni moto wa kulungusha. Wewe ni moto wa kuharibu. Hii ni muda kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu. Tunateketeza yote, leta utukufu yako ndani ya binti huyu. Tunaihamisha na kuifukuza kwa jina.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Funguliwa.
Potea pepo chafu kwa jina la Yesu.
Funguliwa. Funguliwa. Kwa jina.
Teketea na kuangamia.
Funguliwa.
Agiza moto kuchoma na kuangamiza kwa jina la Yesu.
Akili mpya. Akili mpya. Akili mpya. Kwa jina.
Jina la Yesu.
Ili sifa zikurudilie Jehova.
E Bwana.
Maisha yake yawe mapya.
Haleluya.
Ashuhudie. Ameona nuru. Ashuhudie.
Ndiyo Bwana.
Amekutana na Bwana.
Haleluya.
Na sifa zirudie kwenye kiti yako ya enzi.
Amen. Amen.
Kwa kazi yote unakubali kutenda.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Pastor Innocent, tumwombee ukingo mtoto huyu. Ukingo.
Asante Yesu.
Haleluya.
Asante.
Amen. Ndio tunaweza kusimama
Duhaguruke.
na tutamwombea mhubiri wetu wa siku ya leo
Umuvugabutumwa wacu uno munsi
aweze kulibariki kanisa la Bwana.
asenge ahezagira ishengero ry'Imana.
Karibu.
Tuombe. Mungu Baba yetu, tunasema tena asante kwa siku ya leo, siku njema, siku nzuri ambayo tunapitisha Baba muwepo yako. Tunabarikiwa kwa nyimbo, kwa neno lako, tunabarikiwa kwa njia yote Baba, tunasema upewe sifa. Na ni muda ambao tunataka kulagana, kuachana tu kwa mwili, ila kwa roho tupo pamoja. Mbele yako Baba, nabariki taifa yako. Wote walioingia nyumbani mwako wamejitolea na kutoka wengine mbali. Baba, tunawaombea baraka zako ambazo ziko tofauti ya baraka za mwanadamu, ziwe portion ya kila mmoja tangu sasa hadi mpaka mwisho ya maisha. Baba, tembea na watoto wako tangu sasa. Wiki ambayo tutakayoanza, weka tofauti mahali walikuwa wameshindwa, Baba uwawezeshe. Mahali palikuwa pamefungwa, Baba fungua. Wabarikiwe waingiapo watokapo. Baba, wanahitajika afya, wape afya. Wanahitajika nguvu, wape nguvu. Wafungulie milango, shetani mfukuze mbali na maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Barabarani shetani na mambo yake aende mbali kwa jina la Yesu Kristo. Nyumbani mwao
Wanahitajika Baba, uwape amani nyumbani, waone amani, waone ukimya, waishi usalama, wepose Bwana uwezo yako katika maisha yao, umfukuze adui na mambo yake yote, sababu walitii kukucha muwepo yako. Neno lako linasema hakuna aliyeingia muwepo wako na karudia mikono mitupu. Pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Baba katika maisha yako, katika mwili wako. Pokea baraka za Baba, pokea, pokea, pokea baraka za Baba. Zifungue milango mahali haikukuwa ifunguliwe, siongoze miguu yako mahali hakukuwa nataka upaingie, sababu Bwana ndiye akuwa amekuongoza. Ukutane na vile ambavyo Bwana alikuandalia. Shetani ashi kwa jina la Yesu. Waliacha wagonjwa, Baba, tembea na uwezo wako pamoja nao. Watakapofika nyumbani waone mabadiliko, waone uponyaji, washuhudie Bwana
Ametenda tena. Baba, sifa zitakuwa na ni Mungu aliye kama unapenda watu, hata wa malaika wanajiuliza mwanadamu ni nani ili umshughulikie. Baba, iprove tena ya kwamba una upendo kubwa kwa ajili ya wale ambao wanaokuabudu, kwa ajili ambao wanaokutafuta. Baba, waonekane. Tunawabariki kwa jina la Yesu Kristo. Walinde na kesho, walinde tena wiki yote, ili kesho dimanche tutakapokutanana tena, Bwana tusifu jina la. Amani ya Bwana tembee pamoja kwa jina la Yesu Kristo.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende nasi sote sasa na hata milele. Amen.